Uambie mwili leo ni ibada. Uambie mwili leo tunaenda kanisani, utasikia oh, nimechoka, sijui kameenda. Uambie mwili kuna nyama choma, hiyo sawa, hiyo sawa. Yaani mwili kwenye vya kwake unachangamkia. Uambie mwili leo tuna mkutano, oh, na mambo mengi, leo wanacheza Simba na Yanga, mwili tuangalie hapo, hapo sawa, hapo. Yaani mwili kwenye ya kwake hautaki kukwama, ila mambo ya kiroho mwili hautaki. Unauona ukiupigisha magoti kwamba tuombe, unaomba maombi dakika moja, mwili unasema magoti yanauma, sema ameni, magoti yanauma. Mungu amesikia, kwani lazima uombe sana? Ila kwenye msosi unachota, sema ongeza, ongeza, chota, ongeza, ongeza. Lakini kwenye mambo ya kiroho mwili hautaki, mwili una tamaa na haujawahi kuridhika kamwe. Ndio maana duniani tunatafuta mpaka tunakufa. Unakuta wengine ni matajiri, hawalali ndani. Unamuuliza kwa nini? Anasema natafuta hela. Wakati wewe unasema nikiwa kama fulani moyo wangu utatulia. Mwangalie huyu unayesema nikiwa kama nalala, hata kuoga siku mbili muda hana. Unakuta yani kapauka tu miguu utafikiri mabanzi, anatafuta hela. Anatafuta mpaka usiku, mwisho baridi imeingia, hawezi kuoga na analala hivyo hivyo. Kesho anasema natakiwa kuwahi saa 11. Anaamuka wengine mpaka na matongotongo, anaenda kutafuta hela. Huyo unayemwita tajiri, mwanadamu kamwe hajawahi kuridhika. Paulo ameshasema tamaa za mwili hamtazishinda kamwe. Mwili hauriziki. Wanaume si mko hapa? Mwili ulikwambia kabinti kazuri kakuoa ni haka, ukapambana we, ukazima na suruali, ukazima na pikipiki za watu ili ukapate, kwamba nikikapataka moyo wangu utatulia. Ukakahonga honga za kusuka za simu, ukakanunulia vyo vifurushi vocha, kila kitu, ukajipendekeza we, ukasema aka nikipata tulizo la moyo. Ukifikiri mwili unalizika, ukale na kenyeka akasema nimekubali, ukakachukua weka ndani. Mwili unaanza kusema ulikosea, huyu mwembamba, wazuri wanene. Ukaanza kuhangaika na wanene, hangaika na wanene, ukampata mnene mmoja. Huyo huyo sasa kawa wa mchepuko, katembea naye mwezi mmoja, ukagundua na yeye hapana, ni mnene mfupi, wanatakiwa warefu. Ukatafuta, mwili haujawahi kuridhika kamwe kamwe. Ndio maana tukipanga foleni ya wanawake uliotembea nao, hata wewe mwenyewe unajionea aibu. Yaani kila uliyefikiri huyu ukapata, ukatembea naye ukaona hamna kitu, ukatafuta mfupi hamna kitu, ukatafuta mwembamba hamna kitu. Sasa umehamia mpaka mimama mizee. Umeona jinsi ambavyo mwili unakupelekesha. Yaani mpaka wewe mwenyewe unafanya dhambi ambazo mwili wenyewe hauwezi kuridhika kamwe, kamwe. Waulize wababa waliooa mitala kama wameridhika, bado wanachepuka. Ana wanawake watatu, anachepuka na wengine nje. Kwa nini mwili hauriziki? Unatamani. Wauliza kina mama, anashona kila magauni kila baada ya miezi mingapi? Anasema haya masikio ya Yakobe ndio nikishona moyo utatulia. Anashona, anatafuta ya afisi. Anashona, anasema anatafuta ya jicho la wifi. Anashona, anasema anasaka sasa lile lile asante Kikwete. Anashona, anasema sasa nishone lile la Magufuli na nini. Anashona, anasema nishone sasa mshono wa Mama Samia. Anashona, sijui nishone mama sijui wa mbunge nani. Ana magauni mule ndani, mengine amesahau kama lishona. Hawaliziki. Nenda kwenye tuviatu kasendo haka kenye ua la moyo anako, anakana ua ya jogo anako, kenye ua ya punda milia anako. Yaani anatusendo mule ndani. Ndio maana wakati mwingine hata kwenye ibada anachelewa, anavaa haka anaona kaendani na gauni anahamia haka anaka. Mwili haujawahi kuridhika kamwe. Umewahi kuulizisha mwili? Muulize huyo mama uliyekaa naye, una magauni mangapi? Una blauzi ngapi? Una vitenge vingapi? Yaani Vitu vingi mle ndani, akitoa anaweza naye akaanzisha duka la mitumba. Lakini bado nakuta nalia kwa mume wake, mimi sina nguo, wenzangu wana nguo. Yaani wamama kuishi nao, unafika mahali unamwambia Mungu, moyo wangu na uweka mikononi mwako, nikibaki nao huyu mama ataukurupusha huyu. Kwa hiyo Yesu, roho yangu naiweka mikononi mwako, maana nikikaa nayo huyu mama huyu ni shida. Wamama hawaliziki. Utafikiri na yeye mtoto anavyolialia. Watoto walielie nguo na yeye amepanga foleni. Watoto, baba mimi viatu, anasema mumwambie na mama pia. Sasa wewe huwazi watoto kusoma, huwazi maendeleo, huwazi tujenge nyumba, unawaza magauni tu, nywele, magauni, viatu na vingine unavitamani na kutembelea ujui. Tunaishi huku Manyovu kwenye milima, na wewe unataka vya mchuchumio. Utatembelea wapi? Utatembelea viatu vya mchuchumio huku milimani huku? Mtakuja kuota vigimbi kwenye miguu bila sababu. Huku na kwenyewe ndio mwisho unavaa sasa, unatembea kaa kindama kinatoka kunyonya. Huwezi hata kuangalia mazingira. Haya mazingira ya viatu vya aina gani? Nunua kitu kulingana na mahitaji, sio kulingana na tamaa. Amen. Nunua kitu kulingana na mahitaji. Kwamba mahitaji ya Manyovu ni viatu vya aina hii. Sio niliwaona wadaa wana tuviatu tu nani. Sasa wenzio wana usafiri. Anaenda na tuviatu twa mchuchumio kwenye gari, anafika kwenye duka, anafungua mlango, ameingia, amenunua, amerudi kwenye gari. Sasa wewe ukatoke Kasulu kwa miguu na mchuchumio. Unarudi njiani kimoja umeshika kimevunjika kinani. Unarudi njiani si kingine kimekatika. Hujui hata mama eneo unayoishi. Unaishi Manyovu, vaa viatu vya Manyovu. Sio nilienda Mwanza, nilikuta wanavaa nguo tu hivi, nilikuta wana uangalie na mazingira. Kuna blouse ambazo nakuwa wazi hapa na mgongo, baridi la Manyovu. Alafu unaanza nini, nasikia baridi, kufa na baridi lako. Yaani wewe uangalie na mazingira unayoishi ni yapi, unaiga tu niliona kwenye TV.